Nimekuwa nikisafiri kihisia kwa muda mrefu sana kupitia movies, latest movies za Bob Park, na leo I am super excited kwa sababu nimekuwa officially brand ambassador wa Bob Park latest movies and series. Na kiukweli hii ni familia ambayo mimi najivunia sana kuwa nayo kwa sababu ni familia kwanza inajiamini, pili ina kwanza nikija hapa niko comfortable. Yaani nikiwa hapa, nikiwa katika branches zetu zote za Bob Park na kuwa comfortable kwa sababu mazingira yenyewe kama mnavyoona. Mi sometimes huwa najisahau, hasa nikijaga jioni, najihisi kama niko theater. Kwa hiyo na kuna siku niliwahi kuzungumza na Bambucha mbeleni huko, nataka mimi, yani natoa neno langu mimi kama brand ambassador, mbeleni huko tuwe na theater yetu ya ma VIP wa Bob Park. Mzima.
Hongera.
Asante.
Dili lako la ngapi kwa mwaka huu ili umelipata leo?
La tano.
La tano. Kwa balozi.
Yes.
Hongera sana. Mtonyo kama mtonyo.
More pesa, more money, more deals, nini nini.
Tunaongeza gari nyingine au kiwanja ama nini?
Hizo hizo mbili zinanitosha, sihitaji gari nyingine.
Unamiliki Crown na Harrier, right?
Na Alphard.
Na Alphard. Kwa ni Harrier na Alphard.
Na Crown.
Bana, hongera.
Asante.
Dili tano kati ya hizi dili tano, dili gani ambayo umeifurahia zaidi mwaka huu ambao unaona hii magoli sana?
Zote, kwa sababu zote zinanifanya nibebe picha ya kampuni, kwa hiyo zote
Kwa mna hata mmoja leo mzidi mwenzio kwenye malipo?
zinazidiana of course, lakini sasa siwezi kusema hivi.
Uliolipwa vizuri zaidi ukasema da, kweli katika haya madili matano ambayo nimefunga mwaka huu hili lenyewe ni magoli.
Zote, yani zote nimefunga magoli.
Sawa. Na kwenye maisha yako ya kawaida sasa, nimeona kama ni movie mpya, series mpya ama ni ile ile? Hebu tuielezee kidogo.
Ipi Tandi? Yeah, nipo kwenye series sinema zetu Azam TV inaitwa Tandi. Yes.
Nani ile Tandi ni ya nani, ya Ray?
Yeah, ndo director wangu, ndo producer wangu.
Okay. Tofauti na ile wewe kuingiza kwako sokoni, kwa sababu umepata deal ambayo inahusiana na masuala ya movie, kwa vipi?
Kwa sababu bado ni mchanga katika tasnia, nahitaji kujifunza kwanza kutoka kwa kaka zangu na kwa dada zangu, niweze kujua zaidi ambao wapo muda mrefu katika tasnia, kwa sababu mimi bado natambaa. Kwa hiyo nitakapotembea nitafanya hivyo, kwa sababu nina vitu vingi vingi sana vya kujifunza katika swala zima la uigizaji.
Kwa muoga wa kuandaa tamthilia kwa sababu ya uchanga wako.
Hapana, nitaandaa. Unajua lazima udeal na changamoto na ujue kitu gani kiko hivi, kitu gani kiko hivi, ili uweze kuingia moja kwa moja ukiwa ready na unajua unapofanya kitu ukiwa tayari umeshakijua na ushakielewa, kwa ina maana unaweza ukaleta mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia.
Hao waliokupa balozi wa kwenye masuala ya movie, umepanga nao mikakati yote mbeleni ya kuwaletea movie zako, maybe ziwe hapa zinauzika hapa au watu wanazitazamia hapa?
Yeah, hizo ni strategies za kibiashara ambazo zipo, we are putting it in a concern. Kwa hiyo mtaona mazuri mengi sana from Bob Park vs Menina.
Mkataba ni wa mwaka mzima, mikakati utaendeshaje kuhakikisha kwamba deal inakuwa sawa?
Tayari mkataba upo, tayari nisha sign. Kwa hiyo unaongelea tena deal lipi kwa sawa?
Kwa yani humo mikakati ile ya kusema kwamba sasa
Yeah, hiyo ni mikakati ya kiofisi, kwa hiyo siwezi nikaizungumza.
tumeambiwa utakuwa unauza hapa movie, kwa hiyo ina maana utakuwa kila siku ama iko?
No, na vitu vyangu vingi vya kufanya na biashara zangu zingine ambazo nazisimamia. Pia nipo kwenye series ambazo nichukua muda wangu, kwa hiyo nitakuwa na special days ambazo nakuja hapa kwa ajili ya wateja wetu, kwa sababu wateja wetu huwa wanapenda sana kuniona nikiwa hapa. Kwa hiyo nitakuwa nakuja sometimes.